Kimsingi vyeti hivi na vikubali, kwa maana huyu dereva huyu anao uwezo wa kwenda kurenew mwishoni mwa mwaka huu mwezi wa 11 leseni yake.
Operesheni ya kitaifa ya ukaguzi wa vyombo vya moto imebaini uwepo wa madereva wengi wa magari makubwa wanaoendesha pasipo kuwa na elimu ya udereva, hali inayotajwa kuwa kichocheo kikuu cha ajali barabarani. Taarifa hiyo imetolewa na Kamishna Msaidizi wa Polisi Joseph Mwakabonga, ambaye anaongoza timu maalum ya operesheni hiyo kutoka makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani, ambayo kwa sasa iko mkoani Tabora ikiwa katika awamu ya utekelezaji wa operesheni hiyo kitaifa.
Hatuwezi kumwambia Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mambo mengine haya ni uwezo wetu sisi wenyewe. Kwa nini una overtake kwenye kona na mbele huoni? Mpaka unashtukiana na mwenzio naye anatokea kwenye kona, mnakutana uso kwa uso. Kwa nini hayo unayafanya? Hayana sababu za msingi.
Mapema leo operesheni hiyo imeendelea kwa kasi katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani mjini Tabora, ambapo ukaguzi wa kina wa vyombo vya moto umefanyika sambamba na kuhojiwa kwa wahudumu, ambapo Kamishna Mwakabonga amewataka madereva kuacha kuendesha mwendo kasi, kwani kwa kufanya hivyo kutapelekea kuwafungia leseni zao pamoja na kuchukuliwa hatua nyingine za kisheria dhidi yao.
Tumekuta kuna baadhi ya madereva wanaendesha haya mabasi huku leseni zao zimefungiwa kwenye mikoa mingine, sio lazima hapa, kwenye mikoa mingine anaendesha basi lakini leseni ilifungiwa akiwa amefanya makosa mengine ya usalama barabarani nyuma, aidha kwa mwendo kasi au kwa kuendesha kwa mwendo hatarishi. Sasa niwaonye madereva, pindi unapofungiwa usitumie tena fursa hiyo kuidanganya serikali alafu akaendelea kuendesha kwa siri siri. Huyo dereva adhabu yake ni kupeleka mahakamani na sio tena kumwandikia faini au kuifungia tena leseni. Tutampeleka mahakamani sasa akafungiwe na mahakama. Madereva maroli wengi hawajaenda shule kusomea kuendesha maroli. Kwa msingi huo ningewaasa wengi wanapofikia wakati wa kurenew leseni zao, kabla ya kurenew leseni zao, kabla ya muda wa kurenew leseni zao, waende wakasome kuendesha kozi za kuendesha magari maroli ya mizigo.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora, mrakibu mwandamizi wa polisi Peter Magayane, ameungana na afisa mfawidhi wa LATRA Tabora Bwana Nelson Mari kuonya vikali madereva wanaomiliki wa magari wanaokiuka sheria za usalama barabarani na kusisitiza kuwa hakuna atakayevumiliwa ikiwa hatatii masharti ya usalama barabarani yaliyowekwa kisheria.
Wapo madereva ambao huwa hamtaki kusikia mpaka mkutane na rungu. Sisi hatutasita kukupa rungu kwa sababu tunaamini dereva yoyote anayeendesha basi amesoma na anaelewa taratibu na sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo lolote utakalolifanya tofauti, maana yake umelifanya makusudi. Hatutaki hiyo. Mimi kama RTO wa mkoa huu siko tayari kuona dereva unafanya mambo ya hovyo katika barabara za Tabora.
Abiria wamekuwa wakilalamika baadhi kwamba wanatozwa nauli ambazo sio viwango ambavyo vimepangwa na serikali kutokana na vitendo ambavyo makondakta au wahudumu wa mabasi wanafanya. Nadhani serikali ishapiga marufuku matumizi ya tiketi za mkono kama hivi vitabu hivi ambavyo vinakuwa vinatumika. Abiria anapofika eneo la basi akishe anapewa tiketi ya mashine ambayo ndio inayotambulika kiserikali.
Hali ya usafiri inaonekana ni shwari, usimamizi uko vizuri, imepokelewa vizuri na safari inaonekana inaenda katika utaratibu ambao unahitajika kufanyika.
Mimi nasema kwamba kutokana na utaratibu ambao wanaendelea nao hapa uko vizuri sana, na hii tufanye kama kitu kama endelevu pia.
Si madereva kama madereva tunazifahamu na tunajaribu sana kutii sheria bila shuruti, kufuata taratibu na sheria za usalama barabarani. Hiki kipindi ni cha msimu wa abiria wengi, tusisababishiwe na watu wengine kujaza abiria ndani ya basi. Tuende kwa kapasiti yetu ya gari yetu inavyoturuhusu pakia abiria. Kama gari yako ni abiria 50 50 hivyo, tusizidishe abiria kwa sababu sisi ndo tunafungiwa leseni.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kihabari kama pale Instagram tukifahamika kama Habari Leo _tz.